Hivi karibuni tutatoa maelekezo ya serikali kwamba matumizi ya kuni ya mkaa yanasababisha janga kubwa sana la uharibifu wa misitu. Takriban ekari 400,000 kila mwaka zinapotea kwa ajili ya kuni na mkaa. Kwa hiyo tunapoona kwamba matumizi ya gesi yanapoongezeka yanasaidia swala zima la utunzaji wa mazingira yetu. Niwapongeze kwa juhudi hii kubwa sana, niwaombe wananchi kwa ujumla wote kwamba sasa tujielekeze kutumia hizi nishati mbadala ambayo itasaidia swala zima la utunzaji wa mazingira. Lakini waombe Oryx Energy na makampuni yoyote yanayozalisha swala zima la hii mitungi, angalieni kama utakuwepo utaratibu ambao utaweza kuwezesha, kama inawezekana watu wakakopeshwa mitungi hii alafu wakawa wanalipa kila wanaponunua gesi, itakuwa ni mfano mzuri sana kuwasaidia Watanzania wengi waweze kumiliki mitungi hii. Kwa mfano jiji la Dar es Salaam tunafahamu ndio kuna watu wengi ambao wamesoma, kuna watu wengi ambao kipato chao ambao si haba sana kulinganisha na maeneo mengine ya vijijini, lakini bahati mbaya katika jiji la Dar es Salaam ndio maeneo makubwa yanayotumia kuni na mkaa. Ndio maana tumekuwa na changamoto kubwa sana zima la uharibifu mkubwa wa mazingira katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro katika wa miti, kwa sababu watumiaji wakubwa wa kuni na mkaa wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Imani yangu kubwa, makampuni hii haya ikiwepo Oryx Energy na wengine wote wanaosababisha swala zima kupunguza matumizi ya nishati chafu, mkija na mikakati mbalimbali ya kuisaidia serikali na hasa mikakati ya kuisaidia wananchi, matumizi ya gesi yataweza kupanuka zaidi. Lakini waombe wasomi wenzangu, maana leo hii utashangaa hata ukienda katika ofisi au majumba mbalimbali, watu wengi bado wanatumia mkaa kwa kiwango kikubwa zaidi, hata wale watu wenye kipato chao zaidi. Mtu anasema kwamba ubwabwa uliopikwa na mkaa ndio unakuwa mtamu zaidi. Hii kasumba hii, naomba tutumie teknolojia iliyokuwa saizi kwa ajili ya utunzaji wa mazingira yetu. Imani yangu tukifanya hivi tutaweza kuitunza nchi yetu kwa kiwango kikubwa. Kama nilivyosema ni kwamba si muda mrefu tutatoa maelekezo ya serikali, hasa taasisi zinazotumia nani zenye watu kuanzia 100 na kuendelea, nikisema zile boarding school, majeshi yetu ambao wanatumia kuni na mkaa. Si muda mrefu tutatoa maelekezo ya serikali kwamba sasa waanze kuhama kuhakikisha sasa wanatumia nishati mbadala kwa ajili ya kulinda mazingira yetu. Maana leo hii ukichukua boarding school, shule zote za boarding zinazotumia kuni na mkaa ni kiwango kikubwa. Ukichukua majeshi ya magereza yanayotumia kuni na mkaa ni kiwango kikubwa. Ukichukua kambi za JKT na majeshi, kambi zetu za majeshi, hizi zote kwa ujumla wake kiwango kikubwa zinasababisha endapo hatutotumia nishati nyingine mbadala, kiwango cha uharibifu wa mazingira kitaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo serikali si muda mrefu tutatoa maelekezo ya serikali jinsi gani taasisi hizi ambazo zina watu kuanzia 100 na kuendelea sasa jinsi gani waanze kujielekeza katika nishati nyingine, hususan hizi ambao kina Oryx Energy na mitungi yenu ya LPG na wengine, kuhakikisha tunapata nishati mbadala, kuhakikisha tunaokoa nchi yetu. Leo binafsi naomba niseme nimefarijika sana ndugu yangu Mkurugenzi mtendaji, thank you very much. 30 mpaka 35 ikifika mwaka 2030. Haya ndio malengo yetu ya nchi. Hapa ninapokuja leo hii na nashuhudia kwa dhahiri kwamba sasa nyinyi Oryx Energy mmeamua kujipambanua kwa mfano. Sasa nirudie tena, makampuni yale mengine muige mfano huu. Hichi kituo chote na mitambo yake yote inaendeshwa kwa solar power na vile vile nishati nyingine, umeme mwingine wa ziada. Kwa sasa mnaendelea kusaidia kuongeza katika gridi ya taifa. Huu ni mfano mzuri sana. Baada ya kusema haya machache, niwashukuru sana. Sasa niko tayari kufanya ufunguzi rasmi wa kituo nilivyokuja katika tukio hili, manake sambamba kuna mambo mengi ya serikali yanaendelea kufanyika nchini mwetu. Kubwa zaidi katika mikakati ya serikali, kwanza hivi sasa tumejielekeza kuwahabarisha umma na kuwabadilisha. Serikali yetu kupitia sheria yetu ya mazingira hivi sasa imekuja na kanuni za mwaka 2022, kanuni za biashara ya hewa ya ukaa. Kanuni hizi maana yake ni nini? Zinaenda kujielekeza sasa katika swala zima watu waweze kutunza misitu, ili mradi ni kwamba misitu hii itaweza kutupatia fursa nyingine ya kiuchumi katika biashara ya hewa ya ukaa. Jambo hili ni kubwa na niwashukuru sana wale wa Tanzania na wawekezaji wengine ambao sasa hivi wameshajitokeza kujipambanua kuhakikisha kwamba wanajielekeza katika miradi ya biashara ya hewa ya ukaa. Imani yangu kubwa jambo hili litasaidia sana kila mtu kujali swala zima la utunzaji wa mazingira. Lakini hata hivyo tumejielekeza katika maeneo mbalimbali, hasa swala zima la kupambana na uharibifu kama nilivyosema. Leo hii ukienda kwa mfano mkoa wa Manyara, ukienda katika wilaya ya Simanjiro, miezi mitatu iliyopita wananchi wa Simanjiro walikuwa wakishuhudia wanyama wao wale wa mwituni na wale wanaofugwa wakifariki kwa ajili ya kukosa kuni na maji. Ni changamoto kubwa sana ya ukame. Lakini tulishuhudia hata katika jiji la Dar es Salaam kulikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji ya kunywa. Mpaka mnakumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo swala zima la kuhuisha vile visima vya Kimbiji na Mpera sasa viweze kuzalisha maji. Hivi sasa tunaona kwamba hiyo yote ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tumeshuhudia mto Ruaha Mkuu leo hii ulipoteza kutiririsha maji katika kipindi kirefu sana cha mwaka. Yote ni uharibifu wa mazingira. Na ndio maana upande wa serikali tumekuja na mikakati ya swala zima utunzaji wa mazingira, kuwaelekeza watu hasa swala zima la upandaji wa miti.
Kampeni hii tumeelekeza hata upande wa mashuleni kwa sema kampeni ya Soma na Mti, kuweka utamaduni wa watoto kujali mazingira tokea wakiwa wadogo. Lakini shukuru makampuni mbalimbali ambayo yamejitokeza kuhakikisha upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali na kampuni ya Oryx ikiwa mojawapo. Niwakaribishe Watanzania wote kuungana na kampuni hii kabambe ambayo malengo yetu ya nchi yetu ni kupanda miti milioni 276 kwa mwaka, kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5. Jambo hili manake sio la serikali peke yake, ni la kila Mtanzania. Hii ni miongoni mwa mikakati mbalimbali ambayo kama nchi yetu imejielekeza katika swala zima la upambanaji na mazingira. Lakini niwashukuru sana wenzetu wa DIT na taasisi zingine walioanza kujielekeza sasa katika swala zima la kufunga ile mitambo ya kuhakikisha magari sasa yanatumia gesi. Hili ni jambo la kupigiwa mfano. Imani yangu kubwa kwamba Watanzania tutaanza sasa kubadilika sasa, kwa sababu bahati nzuri gesi tuna nchini mwetu hii. Tutatengeneza uchumi wetu wa gesi hii katika nchi yetu mwenyewe na kuongeza uchumi wetu kuweza kupanda kwa kiwango kikubwa. Imani yangu tukifanya tathmini ya gesi tunazozalisha na matumizi yake bado hayalingani. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, hasa kwa kiwango kikubwa, tunafahamu ongezeko la magari linaongezeka Dar es Salaam. Sasa watu wajielekeze kuhakikisha kwamba wanapambana swala zima na uharibifu wa mazingira, hasa kuzalisha gesi chafu, waende wakafunge magari yao swala zima ya mitambo ya kutumia gesi yetu ya asilia. Lakini niombe taasisi za serikali, leo hii tuna magari mengi sana serikali yanaagizwa mapya kabisa. Magari haya sasa ni vizuri sasa tuanze utaratibu, kila wizara ikiwezekana waanze utaratibu kuweka magari ya mfano ya kuweka swala zima la mitambo hii ya gesi, kuonyesha mfano nchi yetu inafanya utekelezaji wa mazingira, lakini kutumia kitu tulicho nacho, rasilimali tulicho nacho. Leo hii tumefahamu kwamba swala zima la machafuko yanayotokea katika vita ya Ukraine na Russia, swala la mafuta yameongezeka. Kwa hiyo tunajipa tathmini kwamba endapo kama nchi yetu tungekuwa tumefunga mitambo katika magari yetu kwa kiwango kikubwa ya kutumia gesi tuliyokuwa nayo, maana yake ni kwamba tusingekuwa na kilio kile kikubwa katika nchi yetu. Hii ingekuwa ni faraja kubwa sana katika nchi yetu katika swala zima la kujenga uchumi wetu wenyewe, lakini kupambana na athari za kimazingira. Kwa hiyo binafsi niwashukuru sana Watanzania, tuungane pamoja katika jambo hili, sio la mtu mmoja. Ni jukumu la Watanzania wote kushikamana kwa pamoja kwa ajili kuilinda nchi yetu, maanake bila kuilinda nchi yetu, nchi yetu sasa hivi itakuwa katika changamoto kubwa. Mfahamu katika maeneo ambayo katika sasa zile polar ice, melting of polar ice duniani zinavyoyeyuka, hata mlima wetu Kilimanjaro nao uko katika mashaka katika kupoteza barafu yake. Kwa hiyo ina maana kwamba tuna kila sababu kuilinda nchi yetu kwa ajili ya kutunza mazingira kama mlivyofanya watu wa Oryx, kama kwa mfano huu leo mmetuonyesha huu. Nawashukuru sana. Lakini hao ndio wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba wanaweka hivi vituo vyetu vya gesi. Sasa waangalie jinsi gani watafanya kuongeza vituo vya gesi ili mradi watu wataofunga magari yao ile mitambo ya kutumia gesi asilia wawe na access ya kuhakikisha kwamba kila wanapofika wanaweza kufunga kufanya refueling, kuweza kujaza gesi. Lakini nimetoa maelekezo kwamba vituo vyote sasa vinavyoanzishwa, na hili ninalikagua kwamba watu wote wanaoanzisha vituo vya kuweka mafuta, cheti cha EIA hakitotoka mpaka aweke provision eneo maalum ya kufunga mtambo wa gesi. Hili ni waombe Watanzania wote wale wanaoanzisha vituo vipya wajue kwamba lazima waweke eneo maalumu, licha ya kuweka mafuta mengine, kuwe na eneo maalum kwa ajili ya kuweka mitambo ya kujazia gesi, kuwawezesha Watanzania akiwa na gari yake hapa, akifika Morogoro awe na uwezo wa kujaza gesi, akifika Dodoma awe na uwezo wa kujaza gesi, akifika Mbeya awe na uwezo wa kujaza gesi. Nina imani yangu kwa sababu jambo hili nimeshatoa maelekezo katika EIA zote sasa hivi na nimeona sasa badala ya EIA zinapotoka wakiwa na provision ya gesi, sasa TPDC watusaidie kuhakikisha wanawaunganisha hawa wadau wetu, wahakikishe wanapata gesi ya kutosha, nchi yetu ibadilike, tujenge uchumi wa nchi yetu, lakini tutunze mazingira kwa ujumla wake. Asanteni sana.
Asante.